Nimejaribu kupitia historia ya visa na mauaji mbalimbali yaliyotokea hapo zamani. Kilichonishangaza ni vyanzo vya mauaji hayo ambavyo hakina mashiko kabisa hadi kupelekea kutoa uhai wa mtu. Nikageuza sikio langu nisikie minong'ono iliyokuwa umbali fulani na sehemu niliyokuwepo, nikasikia kauli za hiyo ni roho mbaya. Hivi ulishawahi kujiuliza nini maana ya roho mbaya? Roho mbaya ni nini? Pengine uliwahi kukumbwa na mkasa ama vimbwanga ambavyo vilitokana na roho mbaya. Hebu vuta picha yale mateso waliofanyiwa Waisraeli na Adolf Hitler kule Ujerumani katika Holocaust. Maskini, yalikuwa ni mauaji ya kikatili sana. Alafu kisha tafakari juu ya unyama waliofanyiwa raia mbalimbali kule Uganda wakati wa utawala wa Idi Amin Dada. Ase, roho mbaya ni kitu kingine nyie. Wakati mwingine najiuliza, hivi ni kweli kwamba chuki, hasira, fitina na kisasi ndo huunda roho mbaya? Hili ni fumbo gumu kwa kweli. Sasa leo nakupeleka hadi nchini Italy, huko tukamfahamu binadamu mwenye roho mbaya zaidi duniani kutokana na kuwaua wanaume takriban 600 na zaidi katika enzi za uhai wake. Na ni nini chanzo ambacho kilimsibu yeye hadi kupelekea kuwaua wanaume kwa idadi kubwa kiasi kile? Kwanza anaitwa Giulia Tofana. Ukoo nchini Italy ndiko alikuwa amezaliwa na kukua. Kulingana na wanahistoria, Giulia Tofana ni moja ya wauaji wenye mafanikio makubwa sana hapa duniani. Alichukia wanaume wanaotesa wake zao na hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kuwatanguliza kwa Mungu Baba, kifo. Giulia Tofana aliwapenda wanaume lakini alichukia tabia zao. Alidai ya kwamba wanaume ni waongo, washenzi, hawaridhiki, lakini pia aliwaona wanaume ni kama mashetani. Alizaliwa mwaka 1620, miaka mingi sana iliyopita. Alikuwa anamiliki kiwanda chake kidogo maalum kwa ajili ya kutengenezea sumu. Wakati mwingine watu walimuona kama mkombozi wa wanyonge na watu wenye mapenzi mema. Alikuwa anafanya biashara haramu kwa ajili ya kuuza sumu ndani ya Italy. Giulia Tofana angekuwepo leo, ndoa nyingi zingekufa na wanaume wengi wangekufa hakika. Alikuwa anafanya black market chini kwa chini. Alihama kutoka Sicily mpaka Naples na kutoka Naples mpaka Roma, na wengi walimfahamu kama muuza poda na vipodozi kwa ajili ya watoto wa kike wajilembe watoke chicha. Huyu anahesabika kuwa ndiyo mwanamke aliyevunja ndoa za watu nyingi hapo nchini Italy. Giulia Tofana alikuwa kiboko ya wanaume wanaotesa wake zao. Alikuwa mtengenezaji sumu maarufu kwa ajili ya kuwaua wanaume wanaotesa na kuwanyanyasa wake zao. Huyu mwanamama aliua watu 600 katika uhai wake. Giulia Tofana alikuwa mwanamke ambaye alikuwa anatengeneza sumu maalum kwa ajili ya kuulia watu, na wateja wake wengi walikuwa watu ambao wapo kwenye ndoa zilizoshindikana hapo kitaa. Iko hivi, Giulia Tofana alikuwa kiboko katika kundi la mamba wa Afrika. Achana na wale mamba wa kule kusini mwa Marekani wanauliwa na jagwa. Giulia Tofana aliwasaidia wasichana waliopoteza matumaini kwenye ndoa zao, na hakuwa na msaada mwingine zaidi ya kuwashauri wawaue wanaume zao, na yeye ndiyo alikuwa mtengenezaji mkubwa wa sumu. Giulia Tofana hakika alifanya mambo makubwa na kushangaza katika kizazi chake. Kwanza alikuwa na sumu aina tatu. Dozi ya kwanza ulikuwa unakunywa inafanya kazi ya mwili wako uchoke, ujisikie huna nguvu na legelege sana. Dozi ya pili ilikuwa inakufanya ujisikie tumbo kuuma na kupata maumivu makali kama unahalisha hivi, na dozi ya mwisho inakupeleka hai la madukani. Wanaume wengi walikufa kwa kupewa sumu na wake zao. Ilionekana kwamba walikufa kwa magonjwa ya kawaida na wala sio sumu, na hii ilipelekea muuaji Giulia Tofana kutokujulikana mapema ndani ya Italy. Yaani ndoa zilizokuwa kwenye migogoro na hakuna suluhisho, basi Giulia Tofana alikuwa anawaambia wateja wake ya kwamba dawa ya kumtenganisha mtu na mke wake ilikuwa hakuna kingine zaidi ya kifo. Alikuwa na sumu za kutosha kwenye vikontena vidogo vidogo ndani kwake. Wanawake wengi karne ya 17 ambao walilazimishwa kuolewa na wanaume wasiokuwa wanawapenda, kulikuwa hakuna namna nyingine ya kutengana nao, basi walienda kwa Giulia Tofana na kupewa sumu na kwenda kuwaua wanaume zao. Giulia Tofana alikuwa ni professional poisoner, professional killer, na wakati mwingine alifahamika kama series killer. Aliua watu wengi sana. Wanaume wote ambao walikuwa wanawapiga wake zao, basi wake zao walienda kununua sumu kwa mwanamama Giulia Tofana, na unaambiwa matone mawili tu yalikuwa yanatosha kumpeleka mtu kibra. Wakati mwingine maisha hayana maana, lakini pia hata kifo hakina maana, ila uhai na kifo ni sehemu ya maisha. Miaka ya nyuma mwanamke alikuwa anachukuliwa kama chombo cha starehe hapa duniani. Miaka ya 1600 AD wanawake walikuwa hawapewi heshima hii wanayopewa leo wakina Paula mtoto wa Kajala. Katika miaka hiyo wanawake walikuwa wanaburuzwa kama dume la mbuzi mtaani. Wanawake walikuwa wanachezea kipigo kitakatifu na wengi hawakufurahia ndoa zao.
Maana waliwaogopa waume zao badala ya kuwapenda. Kitendo hicho ndiyo kilipelekea ndoa nyingi kupoteza ladha ya mapenzi, na hawakuwa na chaguo lingine zaidi ya kuwaua waume zao kwa kuwapa sumu kwenye chakula au kwenye sabuni walizotumia kwa ajili ya kuogea. Ama sumu hizo waliwekewa kwenye mvinyo, na msambazaji mkubwa alikuwa ni Giulia Tofana, the one and the only series killer. Alitambuliwa kama mkombozi wa wanawake waliokuwa wanateseka na ndoa za kipuzi. Giulia Tofana alikuja kuwa maarufu sana barani Ulaya, na utamaduni wake wa kuwaua wanaume kwa kutumia sumu iliyofahamika kama Aqua Tofana ulisambaa barani Ulaya na mpaka Ufaransa. Kinga kubwa ya wanawake ambao walikuwa kwenye migogoro na waume zao, basi walitumia sumu kuwamaliza waume zao, na sumu hiyo ilikuwa inafahamika kama Aqua Tofana. King Louis wa 14 aliwahi kutaka kuuawa kwa kuwekewa sumu, na tukio hilo lilifahamika kama The Lies of the Voisin. Kwa sasa kuna mahakama na wazee wanaweza kutatua na kurudisha amani kwenye ndoa ambazo hazina amani, lakini zamani huko Ulaya njia pekee ya kumtenganisha mtu aliye katika mahusiano yenye shida ilikuwa ni mmoja afe ili mmoja abaki salama, na ni tofauti sana na leo watu wanasema wanaachana kimjini mjini. Kulingana na historia ni kwamba Giulia Tofana alikuwa ni mtoto wa mwanamke mmoja aliyefahamika kama Tofania. Mama yake Giulia Tofana pia alikufa kwa kunyongwa baada ya kumuua mme wake kwa kumpa sumu. Tofania alinyongwa baada ya kukutwa na hatia ya kumuua mme wake Francis. Kitendo hicho kilimfanya Tofania kunyongwa na yeye mwaka 1633. Sasa kumbe mtoto wa nyoka hawezi kuwa bata. Tofania alipokufa akamwachia ujuzi mtoto wake wa kike Giulia Tofana, ndipo na yeye akaanza kutengeneza dawa na kuua wanaume za watu, huku akiwashauri watoto wa kike ambao walikuwa wanateseka kwenye ndoa zao kuwaua wanaume zao ambao walionekana kuwanyanyasa. Katika nyakati hizo Giulia Tofana alikuwa maarufu na alikuwa rafiki mkubwa wa wanawake ambao ndoa zao zimeshindikana, na kwa taarifa mwanamke huyo mtengeneza sumu alipendwa sana na wanawake wa chini, na hata baada ya serikali ya Papa kumtambua Giulia Tofana, walipotaka kumchukulia hatua, baadhi ya wanawake walikuwa wanamkingia kifua. Kifo chake baada ya kukamatwa na mamlaka husika, alikuwa anagoma kwamba hajawahi kuhusika na utengenezaji wa sumu. Baada ya hapo ilibidi kupatiwa mateso makali sana, na ndipo alipokubali ya kwamba toka mwaka 1633 mpaka mwaka 1651 alikuwa ameua wanaume 600 na zaidi. Baada ya kukubali hayo, mwaka 1659 alinyongwa pamoja na mtoto wake wa kike aliyefahamika kama Girolama Spera, ambapo wakati mwingine alifahamika kama Astrologa della Lungara. Lakini pia na wahusika wengine watatu walinyongwa pamoja naye. Sambamba nao wengine walihukumiwa kifungo hapo Roma. Baada ya kunyongwa, mwili wake ulitupwa kwenye kuta za kanisa hapo Roma, japo mwaka 1719 alibuka mtu mwingine aliyefahamika kama Spera, naye alikuwa maarufu wa kutengeneza sumu kwa kazi maalum ya kuua wanaume waliokuwa wanawatesa wake zao. Hapo ndipo naikumbuka ile kauli ya ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hebu fikiria kama Giulia Tofana angekuwepo katika karne ya leo, karne ya 21, je, ni wanaume wangapi wangebaki duniani na ni ndoa ngapi zingedumu hadi leo? Hadi hapo ningependa niwape pole wale wote waliokumbwa na mkasa wa Giulia Tofana ama waliopitia kwenye mkono wa Giulia Tofana.